Haya sasa, huyu ni wifi wa Zuchu jamani, wifi Esma kama wifi Esma, wifi ambaye watu wamempa jina la Yuda ati kwa sababu hakuna wifi yoyote ama hakuna girlfriend yoyote wa Diamond Platnumz ambaye hakuwahi kugombana na huyu bidada. Yaani kuna muda anampenda, kuna muda anambadilikia, kuna muda anampenda, kuna muda anamsaliti, na ndio maana akapewa jina la Uyuda. Yuda unafahamu aliyemkana Yesu. Kwa hiyo kuna namna, yani ni mtu ambaye anang'ata na kupuliza. Ndivyo ambavyo hadi leo hii pia anahusishwa kumchukia Zuchu, licha ya kwamba wengine wanaona kama wanaishi vizuri tu, sema tu ndo vile yani Esma yuko radhi amposti ama promote nyimbo za kaka yake, lakini sio za Zuchu, as well as Mama Dangote pia ndio vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo kupelekea hivyo basi inaofanya watu wengi sana waamini kama bado hakuna ile hali ya usawa ama watu wa Diamond Platnumz ama familia ya Diamond kumkubali ama kumuelewa ama kumpenda bibie Zuchu. Bana, hayo ni maneno tu baada ya habari, lakini habari yenyewe ni hii hapa. Bana, Diamond Platnumz katika safari yake ya Dubai amehakikisha anaipa tabasamu familia yake yote. Katika habari niliyopita nilikwambia namna ambavyo ameweza kumpatia zawadi mke wake Zuchu, zawadi nzuri kweli kweli, ikiwemo pete ambayo alikuwa anaitamani ndio iwe pete yake ya harusi, Zuchu aveshwe pete ile, lakini kutokana na mambo mbalimbali Diamond hakuweza kuipata kwa kipindi kile cha ndoa, na hatimaye alimpromise kwamba nitakupatia, na ndio ameweza kumpatia ile siku ya jana zawadi hiyo ya pete pamoja na nyingine vitu vya thamani, vitu vya almas pamoja na dhahabu. Hakuishia hapo Diamond Platnumz, watu wote wa nyumbani kwake aliwapatia zawadi akiwemo Esma Platnumz. Mara nyingi sana tunamuonaga Mama Dangote ndo anashare zawadi. Hata mwezi mmoja nyuma aliweza kushare posti akiwa anaonyesha zawadi zile ambazo anapewa na Diamond Platnumz. Nini kwa ni mtu ambaye Diamond ni mtu ambaye yaani watu wengi sana wamempendea kwa hili, ni mtu ambaye anaipenda sana familia yake kuliko unavyodhani. Sasa bana, Wifi Esma kupitia Snapchat yake aliweza kushare na yeye aliweza kushare posti akimshukuru mdogo wake Diamond Platnumz. Unafahamu Esma pamoja na Diamond Platnumz wamezaliwa tumbo moja kwa mama, yani wameshare mama na sio baba. Esma kwa hiyo ndio mkubwa kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Esma bana ameletewa simu. Yes, simu fulani vi smartphone fulani vya kwenda mbele, zile latest smartphone za iPhone, latest iPhone, eh? Yes, ni 17. Yes, kwa ndo hiyo ambayo ameletewa. Kwa yeye Esma aliandika tu asante mdogo wangu Nasibu, Mungu akupe maisha marefu. Hakuletewa tu simu Esma Platnumz, aliletewa pia na vitu vingine vya thamani. Yes, seti ya gold hapo ambayo ni cheni, ina heleni na vitu vingine vyote ambavyo vinaonekana hapo. Huyu ni Esma ameletewa. Lakini hakuishia hapo, Diamond Platnumz amempatia mama yake tena zawadi za vitu hivyo vya dhahabu. Yeye mama yake aliandika tu, Mungu akuweke mwanangu Nasibu kichwa Diamond, ulipotoa paongezeke zaidi na zaidi. Kwa hiyo huyu ni mama Dangote naye amepewa zawadi. Lakini ukiachana na Esma ambaye ni dada, na ukiachana na Diamond na mama Dangote ambaye ni mama mzazi, Diamond Platnumz pia amewapatia zawadi hadi maanko zake ambaye ni watoto wa Esma Platnumz. Lakini pia amewapatia zawadi hadi mama zake wadogo bila shaka, kwa sababu hawa ni ndugu wa mama Dangote, yani wamezaliwa na mama yake. Yani tuseme ni kama tu ni dada ama wadogo wa mama Dangote, na wote siku hiyo walikuwa hapo nyumbani. Huyu Bi Mwajei bila shaka ni mtu ambaye mara nyingi sana tunamuona kwenye picha za familia, lakini huyu mwingine pia ndio mgeni kwenye macho yetu, lakini amehakikisha kwamba wote walioko nyumbani anajua kabisa nyumbani wako akina nani, kwa sababu wao wanaishi extended family pale kwa Diamond Platnumz. Yani wanaishi familia yote, kuna mama pale, kuna watoto wa Esma, kuna nani na hao ndugu zake wengine pia mama Dangote wako hapo. Kwa hiyo amewaletea zawadi wote na wote wamembariki na wote wamemshukuru. Naweza kuona ni baraka namna gani. Kuna mwingine anakuambia mimi natafuta kwa ajili yangu binafsi, lakini Diamond kuna namna anazitumia zawadi zake ama anatumia pesa zake na watu wengine, kwa sababu kwenye maneno aliyoyazungumza hapo Diamond anakuambia kwamba yani hizi zawadi anamwambia pokeeni tu iko ambacho nimewaletea. Ni zawadi hizo ambazo kila seti haipungui milioni 14 mpaka milioni 15. Can you imagine? Yani kila seti unayoiona hapo haipungui milioni 14 mpaka 15. Watu ni wangapi waliowaletea zawadi ama hizo seti? Ni zaidi ya watano. Ama ni zaidi ya wanne, lakini Kuna namna sasa hapo ametumia pesa kiasi gani. Kwa ni a lot of money ambazo ameweza kuzitoa hapo, lakini hajali wala nini. Anakuambia pokeeni tu hiko ambacho nimewaletea. Kwake anakuambia ambacho ni kidogo nimewaletea, lakini kwao kina thamani kubwa sana, lakini kutokana na pesa ambayo ameweza kuitumia. Je, wewe unaweza kutumia pesa kubwa kwa familia yako just kwa spoil tu ama zawadi? Ni jambo ambalo kweli kabisa ni gumu sana. Sasa ukienda kwenye comment, watu wengi sana wamefurahishwa. Watu wengi sana wamefurahishwa na kumpongeza Diamond kwamba hakuna mwanamuziki mwenye roho safi, mwenye roho nzuri kama Diamond Platnumz. Yaani watu wengi sana wamecomment kuonyesha ile, yani kuna namna fulani, kuna ile roho licha ya madhaifu ambayo yuko nayo msanii huyu Diamond, lakini kuna vitu vingine ambavyo kweli kabisa penye vinavyoonekana basi hawezi kupongezwa, na kama kuigwa basi viigwe. Kwa hiyo aliweza kucomment hapa huyu mtu aliandika, hakuna mwanamuziki mwenye roho safi kama Diamond Platnumz because anaongea na kila mtu, wanamsema sana, wanamchamba sana, ana akina Mwijaku, wanamtania, wanamtungia ama wanamtania majina ya ajabu ajabu, lakini Nasibu wala hajali, na kesho anaongea nao hao hao wanaomtukana. Kuna wasanii wengine wameanza kuimba mziki juzi tu hapa, leo hii wanajiona wametoboa mziki. Yote na yote wamwangalie Nasibu Platnumz anavyowapenda mama zake. Congratulations sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo licha ya roho yake nzuri, kuishi na watu vizuri, kuishi na mastaa wenzake vizuri ama wasanii wenzake vizuri, licha ya hao hao muda mwingine kumsema, kumbeza na kumpatia majina mbalimbali, lakini yeye ameonekana yani ni mtu ambaye yani mimi sina hata shida na nyie. Kesho yake anaongea nao, lakini pia na upendo ambao anauonyesha kwa mama zake hao, kwa sababu kuna mama zake wadogo, kuna mama yake mzazi. Kwa hiyo watu wanasema, kwa hiyo amesema hongera sana Diamond. Huyu alicomment akasema haujui tu hapo Bi Sandra ana furaha kiasi gani. Muda si mrefu atatoa machozi ya furaha. Hakuna kitu napenda kama kuona mpenzi wangu ama mume wangu au mtoto wangu akimnunulia zawadi ndugu zangu, akiwanunulia zawadi ndugu zangu. Mashallah Nasibu, Mwenyezi Mungu azidi kukupa zaidi na zaidi, you are the best. Kwa hiyo mwingine alicomment akasema asa mtu kama huyu unamloga asifanikiwe unaanzia wapi? Ona hizo baraka anazochota hapo. Yaani mtu kama huyu unamroga yani usifanikiwe, nadhani kuna lolote lile baya linaweza kumpata, kwa sababu anaombea na watu wengi wanaompenda. Kila mmoja anayeguswa na Diamond Platnumz kwa moyo wake utoaji ama kwa chochote kile cha kusapotiwa, basi kuna ile neno la baraka ambalo analiachilia pale kwa Diamond Platnumz. Kwa unaona kabisa kwamba ni kuna namna yani anamwambia Mungu huyu mtu yani usimpite, kwa sababu ameonyesha moyo huo. Kwa hiyo hata mabaya hawezi kumfikia kwa sababu watu wanamtamkia mema, watu wanamtamkia heri. Sasa wewe tena umuombee mtu asifanikiwe na kuwaje? Mwingine amecomment one day yes, nami nitamzawadia mama yangu vitu vya gharama. Amen. Usisubiri mpaka vya gharama. Popote pale unapoona uwezo wako unapokuruhusu basi fanya. Mama mpelekee hata saa ya 5,000 atashukuru. Mpelekee tu hata heleni za 5,000 mama atashukuru. Kikubwa tu mchore, mtazame, mjue anapenda vitu gani, alafu piga hapo hapo. Yaani hawanaga hata shida. Mwingine amesema msitoe mimba, si mnaona? Mwingine alicomment akasema these guys discovers where the blessings are. Unaona, lakini mwingine alicomment akasema na mimi bro naomba nibariki siku moja, natamani sana. Mwingine alicomment hapa akasema sisi Wakristo tunaambiwa asiyewajali wa nyumbani mwake ni sawa na asiyeamini. Hongera sana Diamond. Yaani kwamba yule ambaye hawajali wa nyumbani kwake, ndugu zake. Kuna namna Mwingine amecomment akasema huna baya mdogo wangu, Mungu afanye wepesi mambo yako yaendelee vizuri. Mwingine amecomment akasema huyu mwamba hana tofauti na baba yangu, Mungu awabariki sana. Mwingine akasema jamani, ndugu wasanii na miguu yenu muwe mnaibebesha vyuma ili itune. Anapiga kijembe hapa kwenye miguu ya Diamond Platnumz. Diamond ana miguu fulani hivi, ukitazama hapo utacheka wewe. Anyway, ukiachana na miguu, ukiachana na nini, lakini hii roho ya Diamond Platnumz kuwajali wa nyumbani kwake, kuwapatia zawadi. Kila zawadi inagharimu si chini ya milioni 14, 15. Wewe kuweza. Ushawahi kumpatia hata mama yako kitu cha 10,000? Zawadi ya 10,000, ukiachana tu na hela kwamba umemtumia hivi, zawadi just a gift. Inapendeza sana. Fanya hivyo leo afu uone mama yako atafurahi vipi. Hii ni Marjo Media. Endelea kucomment, kulike, kushare na kusubscribe.